For the public consumption. Gentleman is here.
Ni mapema mwezi huu wa April ilithibitishwa na msanii Davido mwenyewe kupitia Twitter kuwa amenunua ndege yake binafsi, na kuelezwa hii ni ndege ya tatu kwenye familia yao, huku ikiwa ni ndege yake ya pili kuhusishwa moja kwa moja, kwa sababu miaka zamani kidogo alituthibitishia kuwa ana ndege yake binafsi, na kisha baadaye pia tukaona babake akiwa na ndege yake binafsi. So hii ilitajwa kwamba ni ndege yake ya tatu ambayo ni Bombardier 7500T Rubber, na ilielezwa kuwa thamani yake ni dola milioni 78, sawa na pesa za Tanzania takriban bilioni 200. So hiki ni kiasi cha fedha ambacho Davido aliingia mfukoni kununua ndege hii ambayo ilikuwa ni gumzo kwa mashabiki na wafuatiliaji mbalimbali wa msanii huyu, hasa wakitazama utajiri wake, lakini pia kiasi cha fedha ambacho ameweza kutumia kwenye ndege husika. Sasa hii ni screenshot ambayo msanii Davido alisha kama taarifa kwenye Insta story yake, ilichokuwa kwa sasa tayari amekwisha kuiondosha, lakini tu inaonesha jinsi ambavyo ndege yake hiyo binafsi tayari imekwisha kutua nchini Nigeria. Yani hii ni ndege ambayo alinunua huko nchini Marekani, sasa kwa sasa imekwisha kutua nchini Nigeria. Yani ipo nchini Nigeria kwa sasa kwa ajili ya shughuli zake kama mmiliki wa ndege hii. So ukitazama hii picha, ndege hii sio kwamba ilikuja, ni kwamba imekuja yenyewe, hapana. Hii imebebwa kwenye zile ndege za mizigo kama unavyo hapa, na ufahamu kabisa kufanya importation ya kitu kutokea nje, basi gharama yake ni kubwa sana, na huku ndiko ambako msanii Davido anahusu na katika vitu vya ufahari ambavyo anavimiliki kwa wasanii hawa majiant wa muziki kama Wizkid pamoja na Burna Boy, bado anazidi kuwakimbiza makilomita. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Mini Man.
Get in the know, come on and get